Ni mahasla wanachoma magari. Mimi nataka kutoboa niseme hivi, 2017 wakati kulikuwa na maandamano ya ODM, mimi na Kibicho na Deep State wale wengine na system tulienda kuprint t-shirt za ODM, tukanunua magari second hand kwa mashowroom, tukazichoma huko Ngong Road, ionekane ni ODM, kumbe ni Deep State na system.
Kuwadanganya, oh sijui vijana wa bodaboda, oh sijui wa mama mboga, sijui wa mama mboga, oh sijui nini. Leo hii wakati unaanza kuwekelea kwanza kuchagua vyeo, hujaita hata vijana wale wa mama pia. Umechukua only political cronies, 50 of them umewapatia wadogo wa mawaziri unaoita CAS. Iko wapi kwa constitution? Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unapinga constitution 2010 ukiwa na Mheshimiwa Harun Mwau, mnatuambia tusivote, lakini hii constitution ndio imetuletea devolution, imekuweka wewe hapo kwenye kiti, imeweka cronies wako kwenye viti, imeweka kila mtu ambaye unajisikia naye kwenye kiti, na ulikuwa unaipinga. Devolution is next to development, alafu unainyonga sahi, unaistrangle. MCAs wetu na pamoja na governor wanatuambia kwamba pesa haziji. Ukiuliza national government haija release pesa kutoka kwa exchequer. What is that? Huoni aibu? Huoni aibu? Mtu mzima tunasikia uchungu sana. Hivi sasa tunavyoongea Taita Taveta employability iko chini. Kwa nini? Umeondoa HELB. Unataka ku under finance. Una expect vijana kama sisi tukisoma ni lazima kwamba tuwe tuko hapa, huenda tukawa productive even in other countries, tuwe tunaleta GNI katika hii nchi, lakini sasa hii tunanyonga sisi wenyewe. Fuel levy umeiweka juu. Sasa hii bodaboda
Hata mtu haoni aibu. Raila si baba yako, Raila si mama yako. Apiganii Mjaluo, anapigania mwananchi wa chini. Niliona kijana kengine TikTok, hata nikaona nikikapata ni kuwekelea tu kofi. Jinsi unakosa heshima ndio mumelaaniwa. Hata kwa wazazi wenu hamna heshima. Ruto ni nyang'au, hata mkatae mkubali. Na kuna mtu tulipishana naye, nikamwambia wewe, ati ulikuwa unasema, nikamwambia anaitwa Bryson, yeye ndiye amekwanga kipeti cha Ruto. Nikamwambia utaona moto my friend. Kama Mungu angali ananitumia aki Ruto, hakuna siku mahali nilikataza na hakuna mahali Ruto ataenda, hata akae na kifua, hakuna mahali Ruto anaenda, labda Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu aliyetoa Danieli katika tundu la simba yuko. Mungu aliyeponya Shadraka, Meshaki, Abednego yuko. Mungu aliyefungua milango Paulo na Sila ako. Hakuna mahali Ruto ataenda. Nimekukataza all of all, imefika mwisho, tukana kabisa. Hamuna akili ya kuwaza kwenda mbele. Kama ni miezi kadhaa hivi, mbolea wakatudanganya, mbolea ati tunashukisha mbolea ya serikali tumenunulianga shilingi 200, 2,500, 2,000. Saa hii mbolea 3,500. Ruto alishukisha nini? Ni nini alishukisha? Mbolea ikapanda, mbolea ya tuka 6,200, mbolea ya tuka tumenunulianga shilingi 3,500, 3,000, na ndio alichukua mbolea ya serikali ndio tunanunulia 3,500, mbolea ya kawaida shilingi 6,000, lakini hamuoni hiyo. Vijana vitoko vitoko vyenye hata havijui, havina pokisa, hata hajui maisha nini, vinatombwa kwa mikundo. Raila, Raila, Raila amefanya nini? Amefanya nini? Wajana vijana wenye mnapiga Raila vita ni mashoka. Vijana wote mashoka wenye wanapiga Raila vita. Wewe pata mtoto ako na miaka 20 anatukana Raila, miaka 30 unatukana Raila, mtu mwenye amekula Raila ako na pesa, ako na kila kitu. Hata huyo Ruto unamtetea ana nini? Ruto ana nini? Yeye analau ushoka na watoto wake wote wameoa. Itakuwaje mtoto wake anasikia ati oh, president analau ushoka kwa Kenya, alafu mnacheka cheka hapa. Kama maandamano ingeingilia ndani watu wapinge, asema hataki hiyo vitu, mpaka Uingereza wanamuuliza, wamejua kakatu ni shetani. Ruto ni pepo, ninamkemea na fyeka kwa jina la Yesu, atoke kwa kita eh.
Welcome. Asante sana kusikiza hizo audio. Asante sana kusikiza maoni ya watu. So like the video, share the video, subscribe the channel. Hizo ndio vile iko.
Hiyo ndio mambo iko.